Iko hivi, ni kweli kwanza tulikuwa tunataka kwenda camp Uturuki. It's true. Na tulifanya maamuzi haya mapema sana. Lakini kadri ligi ilivyokuwa inakwenda, wakati tunamaliza nadhani mechi, kabla ya kucheza mechi ya Mbeya City, makochi wakawa wanatuombea likizo ambayo mmeipanga, kwa sababu tulikuwa tunataka kuondoka kule tarehe 15. Yaani tumalize FA tarehe 2, tarehe 3 Dar es Salaam, tarehe 4, 5 watu waanze kusafiri, alafu tarehe 15 timu iende Uturuki. Manake lazima warudi Dar es Salaam kati ya tarehe 12, 13, 12 au 13, sababu ya maandalizi ya visa na nini. Kwa wachezaji mngewapa only siku 7, 8. Makocha akatushauri tuongeze angalau kalikizo kidogo kwa karefu. Kama nilivyowaambia mwanzo wa mazungumzo yangu, wachezaji wengi wa Yanga hawakupata muda wa kupumzika kwa msimu uliopita wote, hawakupata likizo. Baada ya mapendekezo haya tuka cancel safari ya Uturuki kwa mujibu wa taratibu. Na sisi tumeona kwenye mitandao, tumesikia taarifa, lakini Yanga kama Yanga haijapata complain rasmi za madai kutoka kwa huyo anaoitwa wakala. Ni haki yake, kama ataona nafaa ataenda pale ambapo anastahili na sisi tutajibu. Hatuna haja ya kugombana, hatuna haja ya kufanya chochote. Tulifuata taratibu za cancel za kawaida kabisa ambazo bila shaka yote kama agent anapaswa kuelewa mazingira ambayo yalisababisha hiyo, na kama kutakuwa na madai basi atuletee. Kuongea na watu pembeni haimsaidii, kwa sababu yeye alicommunicate na Yanga, ha communicate na mtu mwingine yoyote. Vizuri akafanya mawasiliano official na klabu ya Yanga. Sawa? Kwa hiyo jambo ni true na tutapokea maombi, tutasikiliza anatuambia nini na kucancel safari ya Uturuki. Unajua mwaka jana Yanga ilikwenda Morocco. Unafahamu? Tukaandika maneno mengi sana na kusema vitu vingi kwamba pre-season ya Yanga ni feki. Umekaa siku tatu tu. Ni kweli mwaka huu tungeamua kwa mfano tuondoke Uturuki labda kuanzia tarehe 21 hiyo 22. Imagine mpaka ufike Uturuki siku moja, mfano unaondoka tarehe 22 hapo. Unafika tarehe 22, ndege hapa inaondoka saa 9 usiku, saa 7, saa 6 uko Istanbul. Tarehe 22 hiyo imekufa. Unaanza training labda tarehe 23. Wiki ya mwananchi ni tarehe 6. Unarudi lini hapa kwa ajili ya maandalizi? Kwa hiyo tukaangalia mambo mengi ambayo ilifanya tukaona why ili mradi tu kwenda kufanya camp nje alafu tukakosa kupata proper pre-season camp. Sisemi kwamba wanaokwenda nje hawastahili au sio jambo jema, lakini sisi tumeangalia vitu vingi sana. Na by the way, mwaka huu kuna jambo kidogo limejitokeza. Unaweza ukaliona kama limepangwa, lakini limekuja kwa sababu ya hali halisi. African Clubs Champions zote ziko nyumbani. Raja Casablanca wako Casablanca, Vipers wako Uganda, Red Arrows wako Zambia, Young Africans wako Tanzania,
Mamelodi.
Ha?
Mamelodi.
Mamelodi wako South Africa. Wengi waliosafiri ni wale ambao hawakushinda championship. Ndio maana amewahi kwenda sehemu ambazo kusema kweli kwa niwaambie ilikuwepo nia ya kwenda Uturuki, na sio hivyo, tulifanya approach nyingi. Tulitaka kwenda Uturuki, wakati mwingine tulifikiria kutaka kwenda Algeria, wakati mwingine tulifikiria vitu vingi, tulifikiria kwenda Morocco, something like that, lakini tukaangalia tukaona As long as sisi ni defending champions, tuna kiwanja kizuri, tuna proper training ground, tuna facilities za kufanya pre-season camp, why tukaona risk hizi za nini? Kwa nini tusifanye hapa? Kwa hiyo hawa wanaotudai, kama wanatudai basi wawasiliane na club. Wakiwasiliana pembeni pembeni huko, hakuna atakayeweza kuwalipa kama kweli, isipokuwa ni uongozi wa Young Africans. Swali lingine.
Lakini waandishi na tu tunajiongeza. Mtu akija kukwambia hivyo akuonyeshe na ile proof. Ili unapozungumza mwandishi uwe una legitimacy hata ya kuhoji basi. Sababu unahoji tu, oh, ziko mtandaoni, ziko mtandaoni. Kama hivi anakwambia hakuna proper document ambayo imekuja. Sasa mnajibuje kwamba tunadaiwa? Akikuletea story mwambie bwana nipe proof. Wewe ukija kunihoji njoo na ushahidi kwamba hii hapa document bwana nimepewa. Si ndivyo tunavyofundishwa hata mashuleni?
Na katika dunia hii ndugu zangu, haipo taasisi yoyote isiyodaiwa.
Swali lingine.
Ukiona taasisi haidaiwi, ujue ni taasisi mfu. Dude kubwa kama ili Yanga likose kudaiwa. Yaani nani hadaiwi? Taasisi gani haidaiwi? Labda watu ambao wa kawaida sana, taasisi kama Young Africans tutakosa kudaiwa. Tena katika madai kama hayo ya kwamba mlifanya booking na nini, vitu genuine kabisa. Nashangaa wengine wanavikuza wanafanya ni big issue. Nani hadaiwi? Afadhali sisi tunadaiwa mambo kama hayo ya kufanya. Kuna watu wanadaiwa mpaka kodi za nyumba, kuna watu wanadaiwa ada za watoto, vitu ambavyo vya kawaida. Kwa hiyo ni vitu genuine tu, wala misioni asiyedaiwa huyo ni mfu. Unawezaje kuwa taasisi kubwa kama Yanga idaiwe?
Karibu swali lingine, nimeona mkono.
Swala la kocha na mkataba mpya, pengine tuambie swala la kocha na mkataba mpya.
Kocha tutaendelea naye na tutawapa taarifa rasmi, kwa sababu hizo ni vitu kama tulivyokuwa tunaachia vya Aziz Ki na nani na nani na Morrison, kwa hiyo tutaiweka, lakini kwa kifupi ni kwamba anaendelea kutumikia.
Anaendelea.
Hakuna kocha wa Afrika hii au duniani yuko sasa hivi ambaye Yanga Nabi ataendelea. Kaka, hawa watu wako katika club sahihi, klabu iliyowapa furaha inawapa mataji. Kwa hiyo Nabi tutaendelea naye, lakini tuta update hiyo story yake kupitia ule utaratibu wetu, nafahamu. Kwa hiyo tutafanya hivyo kwa staff wa benchi ambao mikataba yao imeisha, lakini wote karibu tunaendelea nao.
Swali, karibu.
Sawa. Tulikuwa tunafahamu kwamba mkataba wenu na wadhamini wakuu ulikuwa unaisha mwishoni mwa msimu. Sasa pengine mnaendelea nao ama la, maana tunaona bado wapo.
Yes, SportPesa tunaendelea nao. Taarifa rasmi itatolewa na pande mbili katika tukio maalum, lakini tumeonelea tuendelee nao kwa sababu tumefanya biashara nzuri, wameweka mzigo, wameongeza, ingawa sisi hatupendi kuongeza sifuri kama wenzetu mabingwa kuongeza sifuri, sijui wanajiongopea nani, tadhani TRA hawaoni.
Wameweka mzigo mzito.
Watasema SportPesa na uongozi wa Yanga, tutakuja tutaeleza mkataba huu wa muda gani, tutaweka hadharani. SportPesa wamekuwa wamefanya biashara nzuri ya mpira Tanzania na tumeenda nao vizuri. Kwanza, moja ya sifa yao kubwa ni kulipa kwa wakati. Sifa kubwa ya SportPesa, ukifanya nao biashara wanalipa kwa wakati. Mimi kuna wakati niliwahi kuwa balozi wa SportPesa. Ikifika tarehe 23, 22 chuma kwa ni message ni hela inaingia. Kwa hiyo ni kampuni sahihi na tunaenda nao vizuri na tutaendelea nao inshallah.